Sioni tabasamu usoni, naonekana siko timamu mtaani. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho.
Nakupenda sana.
Sikutaki, sikuhitaji.
Penzi la kichaa, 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 penzi la kichaa. Yani jua na mvua vyote vinaniishia, nguvu naishiwa, yani dunia yote inanilemea. Sioni dalili ya mafanikio, naona dalili ya maumivu ya moyo. Nalala kwa kiloba, yani mfuko mbu baridi, yani mipo kitoweo. Oh.
We Amina, hebu achana naye huyo chizi.
Dada, lakini uso chizi.
Sio chizi mtu kabisa, ana makopo huyo, sio chizi.
Lakini dada, utambua ndo furaha yangu.
Furaha yako? Hebu achana naye, toka hapo, atakuzuru huyo.
Sawa, msikilize dada yako. Haikuwa bahati kuongea na mimi.
Sioni tabasamu usoni, naonekana siko timamu mtaani. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho. Nalemewa na dunia, ni mengi napitia, natamani niwe kama wale, nipendeze kwa wakati nile, nionekane na mie vile vile, oh, kama wengine. Penzi la kichaa, penzi la kichaa, penzi la kichaa,
Ehe, mjomba, ni bora ndio kukuta.
penzi la kichaa, penzi la kichaa, penzi la kichaa. Yani jua na mvua vyote. Naam mjomba.
Mjomba bwana.
Ndio.
Nimepata kesi yako kwa mjomba Mkenda.
Ndio.
Amenilalamikia kuhusu wewe.
Mjomba Mkenda huyu rafiki yangu. Huyu huyu mjomba, uongo. Mimi
Amekukuta na mpenzi wake chochoroni mmesimama. Hapo kwenye mazingira tofauti kabisa. Yaani sio rafiki.
Mimi hapa?
Wewe hapo ndio.
Hamna. Itakuwa ni uongo. Kwa sababu tunakutana kule maskani, sijai kumuona kama labda ana mchumba ama amemtambulisha kitu kama hicho. Itakuwa ni uongo. Hapo.
Asikiza, mjomba sikiliza, yule sio chizi. Ana akili timamu yule. Na Mkenda hajawahi kuja kuniambia kitu chochote kile. Sawa cha uongo labda.
Kama ningesema labda kwamba alishawahi kuniambia kitu labda cha uongo ningemwamini kwamba kweli ni muongo. Lakini alidhihirisha ni dhahiri. Sawa, nimesimama chochoroni.
Kweli? Hapana, nina vitu vyangu mimi mjomba. Nina vitu vyangu, iweje tena nichukue shemeji yangu bana? Hapana. Hapana mjomba.
Basi kama ni uongo, ili tutoe mzizi wa fitna, mimi nitamuita Mkenda pamoja na wewe mbele mbele yako.
Ndio. Itakuwa vizuri. Ndio.
Alafu wewe uzungumze, alafu na yeye azungumze.
Ndio.
Mimi nitajua nani muongo. Unaona?
Itakuwa vizuri hapo mjomba.
Sawa? Ila mimi na imani kabisa mjomba wangu Mkenda hawezi kuniongopea mimi.
Ila hilo la kusema kwamba umuite, uniite ili tukutane kipamoja tuzungumze kuhusu hilo zuri. Na hapo utapata uhakika. Maana mimi mambo hayo hapana. Hapana, nina vitu vyangu mimi mjomba. Nina vitu vyangu, iweje tena nichukue shemeji yangu bana?
Mjomba, mimi nakujua vizuri wewe mjomba, macho yako hajatulia. Yaani upo kama jogoo. Yaani kila mwanamke anataka mkeo.
Siku ile mechi mpaka tulicheza kule. Unakumbuka?
Ah, ile Anfield
Shaipata ile walooa na wasooa. Ilika kipengele cha waliooa. Ila wewe ulinifelisha pale kipengele cha pale nyuma, ile goli inaingiaje kizembe? Wewe kama beki.
Mjomba ni sawa, nilikwambia lakini wale sio oa. Ndio wana swali tufunga wale.
Ah, moja.
Sasa si tayari sasa.
Ah, lakini niliwapeleka wewe uliona bala langu pale kati pale.
Ah, bara gani kati tujashinda mjomba, unajua siku zote lazima ujisifie muipate matokeo. Alafu nasemaga tena wahenga wanasema hivi kwamba usijisifie kwamba wewe unakimbia, sikia pia anayekukimbiza akajipangaje. Ndio maana walikushinda. Tena goli lenyewe la baadaye sana. Oya baba, nilikuwa namzuka. Oh ya langu.
Ah, nao nazingua. Kila siku ukiambiwa fanya fanya mazoezi unajiboteka boteka kutoka tumbo ndo hapo.
Sasa huko huko tuachane napo.
Oa. Sasa shemeji yako unahisi. Yaani anataka niende mtaani.
Ehe, au sio? Hapo hapo sasa mwe shemeji. Wakati unanifuata unaambia ah bana blaza, nimewezeshwa ndo ya mkeka, iliendi karudi. Mimi ni mind. Ni mind ile kama mind moyoni moyoni. Ila sasa acha nikwambie sasa, yule mwanamke yule sio size yako, hakufai. Tafuta size yako. Mwana, afu kumbuka wakati sisi tuko pamoja, wewe hujaoa, ulikuwa mnene uje Mkenda. Ulikuwa mnene sana. Ulikuwa kidali.
Ah, sasa nisikilize. Yaani yule kakuozeshwa mimi nimezamilia yani. Kakuozeshwa mimi tayari kila kitu nishajishukuru. Maana sasa hivi nahudumia pale. Na force force ninavyojua mimi namlisha nini namvesha. Kama hivyo.
Sasa sawa.
Tayari mke wangu, sasa mimi nifanye nini?
Wewe si mbishi. Unaona anakufaa aki. Yule achana naye hakufai. Kwanza sio chaguo lako. Yule kumbuka ulimwoa kwa ndoa mkeka. Baada ya kudate naye vurugu vurugu vurugu, umefumaniwa, watu wamejaa shendo hivyo, ndoa huyo ndo mwali wako. Ikawa hivyo. Kwa ni vizuri uoe saizi yako ambao watu wale chele, wa enjoy, wafurahie. Kijana.
Chaguo langu mimi lile.
Sio chaguo lako Mkenda. Sasa kidogo ni mbishi, ndio shida yako hiyo, ndio mbishi. Sasa ngoja sasa ije kutoke pwani utakuja kuona sasa.
Sasa mimi nitoke puani ngoma ile kivipi? Nikati naimiliki mwenyewe yani. Yaani hivyo vyote. Wewe muone kwanza mtoto mwenyewe ananiganda mimi.
Sasa kukuganda wewe kwa sababu sana pa kwenda.
Sasa kumbe ushajua kabisa mimi ndo nahudumia kila kitu, hana pa kwenda.
Nisikize sasa.
Nani anaweza kumtia jeuri?
Afu Mkenda, vitu vingine unaangalia kwa sababu yule sio saizi yako, narudia tena. Tafuta saizi yako ambayo mnaendana na wewe.
Wewe unajuaje kama mimi yule sio size yangu? Wewe unajuaje?
Yeye angalia, simama msimame pamoja, mzani, uweke kama mzani, yeye na wewe.
Ule ukubwa wa pua tu sio wingi wa makamasi kaka. Yaani mimi nakwambia yule mimi namiliki fresh. Japokuwa ni mwezesho ndoa mkeka lakini nafarijika naye ndio. Ni mke wangu. Tayari nishakubaliana naye kwa yote yani. Nampa matunzo yote unayojua wewe. Kula, kuvaa, kulala. Na ndio maana hata sasa hivi hapa ananiita niende nyumbani nikampe pei akafuatilia masuala ya msosi.
Ila mimi narudia tena. Narudia Mkenda, yule sio saizi yako, tafuta saizi yako.
Sioni tabasamu usoni, naonekana siko timamu mtaani. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho. Naamini yangu kesho nitapanda cheo, yote ni mapito, yatafika mwisho. Nalemewa na dunia, ni mengi napitia, natamani niwe kama wale, nipendeze kwa wakati nile, nionekane na mie vile vile, oh, kama wengine. Penzi la kichaa, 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 penzi la kichaa. Yani jua na mvua vyote vinaniishia, nguvu naishiwa, yani dunia yote inanilemea. Sioni dalili ya mafanikio, naona dalili ya maumivu ya moyo.
Dada, lakini uso chizi.
Nalala kwa kiloba, yani mfuko mbu
Sio chizi mtu kabisa ana makopo huyo, sio chizi.
Lakini dada, utambua ndo furaha yangu.
baridi, yani kwa kitoweo.
Furaha yako?
Oh, naumia, oh.
Nywele zenyewe nataka nikanyoe maana nishachoka kusuka mimi.
Ah, we naye kwa kudeka.
Kwani unaona mizizi hiyo?
Za sasa hivi jamani.
Hey! Halo.
Umemwona yule kaka?
Ndiyo nimemuona.
Yaani ni msumbufu msumbufu baraa. Nikipita kokote barabarani nakwambia analia. Ananitaka.
Basi malaya.
Malaya?
Ndiyo. Na mimi ameshawahi kuja akaniapproach mimi.
Sijawahi ona. Subiri nikutane naye atafurahia show.
Kwani na wewe?
Yaani nitamchamba.
Haya, shoga yangu ngoja kusuka.
Nakusuka kwenye shaga hili mwenzangu. Nifunge tu. Maana najionea kizunguzungu tu. Kidogo kidogo mama, zinauma hizo.
Mbona upo katika hali hiyo?
Nimeamua kukaa peke yangu.
Na unakaa wapi?
Ni stori ndefu ya maisha yangu. Kaka, mimi nishakaribia hapa. Upo sehemu gani?
Ushafika eh? Basi sawa, kama umefika hapa nilipokuambia basi sogea kwa mbele, mimi nitakuona.
Ah, we. Vipi bro?
Ah, kama kawaida.
Safi sana.
Ah, fresh.
Niambie.
Ah, mambo yanaenda.
Au vipi? Tupo.
Sawa basi kaa chini. Ndugu yangu karibu sana. Unajisikia kabisa upo nyumbani. Vipi huko kijijini?
Ah, kijijini bro salama. Ila kikubwa nisingependa nifike mpaka jioni.
Ah, mapole. Ina maana umefika leo hii tena unataka uondoke kwa dada yako? Hapa ni nyumbani bwana. Pumzika hata siku mbili tatu. Kwa dada yako yupo, mimi nitakupeleka.
Ni kweli upo sahihi?
Ya, mimi nipo sahihi. Aweze kwamba mwanangu umefika leo na leo tena uondoke kwa dada yako, sio kitu kizuri. Na nadhani umechoka sana hapo ulipo. Kikubwa pumzika kwanza.
Basi sawa. Nisifike mpaka kesho kutwa. Sawa.
Zetu basi. Toka upo sawa. Eh? Nipo sawa. Ulisema ikifika asubuhi tunaondoka. Bro. Toka upo sawa. Eh? Niambie basi kama kuna kitu kinakuuma. Bro. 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 Uliniahidi utanipeleka kwa dada yangu. Bro. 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 Ah! Hapana. Hapana. Nipeleke basi, nisaidie basi kunipeleka kwa dada yangu. Nisaidie kunipeleka kwa dada yangu.
Wewe mtoto wewe. Hebu njoo, njoo. Njoo. Ala. Sogea. Unaenda kufanya nini kule?
Ila baba mwenye nyumba, mimi naenda tu kujisaidia tu.
Ulienda kujisaidia? Yaani mtoto wa kiume eti nilienda kujisaidia. Na kumbe unajisaidia eh? Kumbe mliona unajisaidia.
Basi acha niende tu nikajisaidie.
We mtoto kome, usinipe dhambi za bure mimi. Hii nyumba yangu na kile choo changu. Hauwezi ukajisaidia mtu kama wewe. Eti binadamu atoke mbele nawe unatoka. Eh? Mwangalie matako kaa nyoka. Sikia. Yule mwenzio yule. Sijui ndo kafa kweli, sijui ndo, yani hata sijui nisemaje yani. Kakimbia na hela zangu.
Lakini mzee ukiongea hivyo itakuwa basi unanikumbusha hata mimi machungu.
Nini?
Mimi nabaki naumia tu kwa sababu yule ni ndugu yangu.
Ziwa la mama yangu tu nimeliacha ndo tushindwe kumwacha yule. Ye nani? Ye nani? Ye nani? Sasa sikia. Mimi ninachotaka kodi yangu. Sitaki kitu kingine chochote kile.
Sasa mzee wangu tusifikie basi huko.
Na nimekueleza mara nyingi sana hutaki kunielewa. Eh? Kwa hiyo unachofanya sasa hivi mamlaka tu yangu kama baba mwenye nyumba. Ninachotaka chumba changu. Umemwona mpangaji? Umemwona yule? Analipa kodi kwa wakati. Alafu sio tukijua kuna mpangaji anaitwa Ofisa Sali. Anakitaka chumba kile. Sio nyinyi mnakaa kaa mlipi kodi, mlipi nini unajilizaliza. Eh?
Sasa baba mwenye nyumba, tusifikie huko.
Wewe
Mimi Dar es Salaam sina ndugu. Hivi unafikiri mimi nitaenda wapi?
hauna ndugu eh? Mijumba mibovu ipo huko. Watu wanajenga wameachanisha kwenye linta kwenye kozi.
Sasa mzee wangu tusifikie basi huko.
Wewe, nilipe kodi yangu ndo uishi humu.
Ah, hapana, usifanye hivyo.
Ah! Toka bwana huko.
Usifanye hivyo mzee wangu, usifanye hivyo.
Hebu acha chumba changu mimi.
Hapana, usifanye hivyo mzee wangu.
Wewe.
Nakuomba.
Hizi ndo nuksi nuksi zenyewe. Ah!
Dar es Salaam nimekuja mimi sina ndugu. Kuja kote nimemjia dada yangu. Mtu alopanga kunisaidia ndo hivyo, Mungu kampenda zaidi. Hebu nionee huruma.
Hauna ndugu Dar es Salaam? Mfuate yule.
Hivi unafikiri mimi nitakaa na nani? Eh? Nitaishi wapi mimi?
Wewe. Hii nyumba yangu, wewe ukanipangia mimi masharti.
Nionee huruma basi, mimi sina ndugu Dar es Salaam. Ah.
Wewe, hebu shika shati lako. Yaani mwili mzima unavaa shati moja tu, binadamu gani wewe? Eh? Ungevaa basi hata nguo za marehemu ndani. Ala. Toka hapo, toka bana wewe. Na umekonda kama mbwa. Ukiona inauma ndo waambie wazazi wako na wakuachie nyumba ya ulisi. Hebu kwendaga kafie mbele usije ukanuka hapa. Mwangalie kazi kubanana banana tu kama kalio. Kwenda huko. Nisikuone kabisa hapo. Hivi vitu vya marehemu nitaviuza hata used bwana.
Ah.
Sasa kwani utafuti usaidizi, yaani mtu wa kukusaidia katika matatizo yako?
Nilijaribu kuomba msaada ila kila mtu aliniona mimi kichaa.